Kwingineko, wakazi wa eneo la Nyaceba, Juja, kaunti ya Kiambu wameandaa maandamano hii leo kulalamikia mauaji ambayo yamekuwa yakisababishwa na fisi, ya hivi karibuni yakiwa jana jioni ambapo mtoto wa umri wa miaka 5 aliuliwa na mnyama huyo. Mwanahabari wetu Quinto Wafula sasa anatupakulia taarifa hii.
Katika eneo la Nyaceba, Juja, kaunti ya Kiambu, wakazi wakiwa wamebeba mabango wakiandamana kupaza sauti yao kutokana na kuchoshwa kwa mikasa ya fisi.
Na sisi ndio tulichagua hawa wakubwa wako huku. Kama walichaguliwa na fisi, sasa tunataka wakuje watuchukue juu sisi ni fisi zao.
Hapo jana jioni, takribani dakika 20 kabla ya saa 1, marehemu mtoto wa umri wa miaka 5 alikumbana na mauti pale alipong'atwa na mnyama huyo alipokuwa ameelekea dukani katika eneo hilo.
Hii fisi imekuja wakati huu, hatujui zimetoka wapi, na juu sasa tumekuliwa watoto wetu, wamama wetu wamekuliwa, sisi tunakaa tukiwa na shida, hata watoto wakienda shule tunakuwa na shida. Mtu anafurahi akiona mtoto wake amerudi nyumbani.
Wakazi sasa wanalalamikia kuzembea kwa maafisa wa kulinda wanyamapori ikifuatia kuwa takribani mwezi mmoja uliopita mama mmoja kutoka eneo hilo aliuawa na fisi, hiki kikiwa ni kati tu ya visa sufufu ambavyo vimeripotiwa katika eneo hilo.
Hii kitu sasa mahali imefika, tumechoka na tumechoka. Tunauliza wanangojea nani hakuliwe ndio wakuje watusaidie.
Maafisa wa KWS kwa upande wao wameomba wakazi kuwa watulivu, huku wakiahidi kuwajibikia wanyama hao na kuhakikisha kuwa wakazi wa eneo hilo wakaa wakiwa salama.
Made their cry loud enough, and